Yaani leo mimi hata sijisikii kula nyumbani. Yaani leo nataka unitoe out. Nikale hotelini kwa Shishi Food.
Eh?
Biriani.
Unataka kwenda kwa Shishi Food?
Eh, kale biriani mpenzi wangu.
Wewe kwangu ni nyonga mkaliaini mama. Yaani unachotaka kwangu hapa ni surprise. Yaani lazima nikupe kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Eh, ondoa shaka kabisa.
Mpenzi wangu.
Naam.
Mikoba bei rahisi mme wangu. Tangu niibiwe mikoba humu ndani sina hata mkoba huu mmoja.
Mmoja.
Kwa mpenzi wangu unaenda kuchagua mikoba unaninunulia, si ndio eh?
Yaani kusema wewe ondoa shaka, wewe kachagua tu mikoba. Au ungakusaidia kuchagua?
Twende tena. Dada simama nakuja. Dada wa mikoba nakuja.
Haya bwana.
Mikoba! Mikoba jamani, mikoba! Mikoba jamani.
Dada, dada.
Yaani wewe dada una bahati. Utapata mikoba mizuri kutoka Dubai.
Jamani.
Wewe chagua baby.
Hii si mikoba yangu hii.
Wewe uncle, kumbe upo huku.
Baby.
Eh?
Kumbe unamjua huyu?
Namjua wapi watoto hao wamechanganyikiwa tu na maisha. Sio mwenyewe na mikoba koba yake kama chizi huyu jamani eh? Au mwangali vizuri. Mimi simjui mimi huyu.
Yaani naipaka za kuuza mikoba nauza. Kumbe unanidanganya, naenda kazini, kumbe unakuja kujificha huku.
Wewe
Baby.
unajingatangata kitu gani?
Mtoto huyu mtoto bwana.
Unamzuia nini asiongee? Si anasema ukweli? Yaani mpenzi wangu una taibu. Siku zile tumekaa wote wawili ndani. Ulipoondoka wewe tu mikoba ikaibiwa. Lakini sikukutilia 100% nikasema wewe ni mpenzi wangu hauwezi ukalifanyia wakati mikoba umenunua wewe mwenyewe. Afu inawezekana ukaja ukairudia ukaichukua. Kumbe umeichukua wewe kumpa mko wako akaiuze. Maana yaani ungechukua hii mikoba ukauza ningekuona, lakini ukaamua umpe mtoto imradi tu auze, usionekane kama umempa wewe.
He? Kumbe wewe ndio uliomwibia? Eh, he. Kisha umana.
Sasa anko umeshindwa kupita njia zote hizo huko jamani mpaka uje upite njia hii kweli eh? Umeshindwa kutumia akili. Nikorobiane tu maisha ya sasa. Hayo muuza mikoba mingapi sasa mpaka saizi?
Mimi ndo kwanza sijauza hata mmoja.
Eh?
Mimi alivyoniita tu nikasema asante Mungu, nimepata mteja. Eh, kumbe amerudisha kwa mwenyewe.
Hivi Chacha, wizi umeanza lini?
Unauliza kaanza lini? Tangu sijazaliwa. Yanaiba tu.
Asma.
Anko, hapa hamna hela. Ngoja nikauze zangu huko mikoba. Mikoba.
We Asma. Rudi hapa.
Shanjua na jina kabisa.
Eh, nalijua kwa sababu mwizi mwenzio aliniambia ana anko wake anaitwa Asma. Nadhani sasa ndo wewe.
Eh. Peleka ndani mikoba hiyo. Peleka ndani mikoba ya nini?
Pita haraka. Na wewe twende mwizi mkubwa. Twende.
Eh?
Twende. Tangulia mbele.
Baby, geti. Nakuja baby, nakuja. Baby nakuja, tangulia na mtoto yule pale, mkeka mikoba kule.
Nimekwambia funga geti twende pale. Ah, twende.
Yaani unajua nini baby?
Twende, sitaki porojo zako.
Huyu mtoto huyu. Mimi nilimkamataga mwizi kabisa ile ndaki tu ndaki nikamkamata mwizi. Tena baby tukaongea vizuri.
Usinishike huko.
Baby, nisikilize mimi kwanza wewe. Unajua nini? Huyu mimi nilimkamata kweli mwizi nikamwambia, naomba hii mikoba uhifadhi nani mjomba? Mikoba hii hifadhi vizuri. Siku nitakuelekeza ukambe shangazi yako sehemu fulani. Sasa na shangaa anajipitisha pitisha hapa anauza mikoba baby wangu. Mimi sijajua lakini mimi nikamata mwizi.
We, anko, wewe hapo umeniambia hivi, nenda kauza mikoba.
Utapona kwa sababu kuongea umbea.
Unajua usilete mimi, usinifanye mimi chizi, umesikia? Hiyo siku unamkamata mwizi, kwa nini usichukue mikoba ukaleta mwenyewe? Hivi wewe unamfundisha nini mtoto kama huyu? Eh?
Yaani unajua baby,
Unamfundisha nini mtoto kama hivi?
please excuse, na mimi naomba nafasi niongee.
Unamfundisha nini? Unafundisha wizi mapema wewe.
Kwa sababu unapoongea sana mimi nakosa hata nafasi ya kuzungumza eh?
Aya, ongea, jitetee nikusikilize, jitetee.
Na mimi pia na haki ya kujitetea.
Naomba jitetee nikusikilize.
Baby, mimi kwa kweli sina mengi ambayo naweza kuzungumza zaidi ya hayo ambayo mimi nimekwambia. Kweli kabisa mimi shughuli kwamba zilikuwa ni nyingi zimeandamana hivi kwa hivi. Kwa nikaona kwamba kwa wakati ule ningekurudishia kwa haraka haraka ingekuwa ni shughuli. Nikapeleka kwanza nyumbani kuhifadhi ile mikoba ili niweze kubaini yule mwizi alikuwa na madhumuni gani. Asije kama ametia wangu wewe. Anaweza kama ipewa kwa mganga kaitia zongo bebe yangu na utajiri wako wote ukashangaa Mambo mahali zote zimeharibika. Kwa hiyo
Sikiliza, usipoteze muda. Naomba uchukue mikoba uirudishe ulikoitoa.
Shika. Babu wewe shika. Na pia kwanza ni shika bana.
Chukua mikoba rudisha ulikoitoa.
Shika.
Nimeongea nimemaliza, sirudi.
Nimechoka. Chukua bana.
Wewe hujauza mkoba mmoja?
Eh?
Hujauza? Haya, mrudishie, arudishe ulikoitoa.
Yaani mimi nilimwambia kwamba ilete mazingira haya ime location.
Usijitetee bwana wewe, rudisha mikoba ulikoitoa.
Nilimtuma for Bolt.
Hebu sele tuwahi.
Alafu nao mjomba ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa.
Hebu lete hapa.
Mimi kwani nimekwambia mikoba ulete huku?
Shika. Sije ukajikaba ukafa bure tukapata kesi mara mbili.
Eh?
Lete.
Baby, mtoto jamani usifanye.
Haya. Rudisha.
Ah, mjomba, leo tutakula nini?
Hivi tunakula nini? Utakula polisi. Kichwa kama bagala. Wewe umeleta hela huku unafikiri tungekula nini sasa?
He?
Eh?
Kwa hiyo kweli uliiba hiyo mikoba?
Umesikia? Kaka, umeona?
Jamani mimi.
Kakuibia.
Baby samahani.
Wewe usijichekeshe chekeshe kama shangingi kaona baa mpya.
Yaani
Umenielewa? Naomba irudishe mikoba ndani.
baby haya bana. Wewe nikurusha mikoba ndani.
Ah. Kwanza nini? Mnenda ndani kukarudi.
Utakuja kufa kwa ajili ya umbea wewe. Kwani nimekutuma upite mita huku?
Wewe nenda kwenu, mikoba usharudisha, unasubiri nini?
Namsubiri yangu.
Haya. Umeona sasa kuuza imeshindikana, unaamua kuipasua, si ndio?
Eh, kapasua, kapasua.
Jamani we mkaka. Astaghfirullah lazimu.
Jamani, anti yangu.
Wewe leta vidude, leta hivyo vidude. Leta vidude hivyo tengeneza mkoba wangu. Yaani bora bora utupe mikoba mingine lakini sio mkoba huo.
Baby samahani sana. Baby najua nimekukosea pakubwa. Sasa bibi.
Peleka mkoba ndani, sio kaipasua nayo.
Baby. Mpenzi wangu nakuomba samahani sana kwa sababu yaliyopita si ndwele. Nakuomba mpenzi wangu tugange yajayo, na mimi ni binadamu ninakosea, eh? Yaani mpaka kuja hapa nimejiona kabisa kwamba mimi nimekosea, mimi ni mtu ambaye ninastahili adhabu yote kutoka kwako. Lakini kwa sababu wewe ni binadamu mwenzangu na unanielewa, afu wewe ni mpenzi wangu, eh? Mke wangu of course from nowhere after to hapa tunaweza tukawa mke na mume, eh?
Baba, unanipasua ngoma za masikio. Tena nisikize kwa makini. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiona huruma, mimi nitakuonea huruma. Hivi mpenzi wangu wewe una hata moyo wa huruma? Leo hii tupo ndani wawili, umenibia mikoba unaenda kumpa mtoto akauze. Kesho sipo nimekuachia nyumba, nimesafiri kikazi. Sitakuta umesafisha nyumba nzima na nyumba yenyewe ushauza hii. Eh? Mimi hapa sikusamei, yani hapa ndo kila mtu ashikia hamsini zake.
Baby, baby.
Sio, unanielewa? Siwezi kukaa na mwanamume mwizi kama wewe.
Baby, mimi nimekosea, najutia makosa yangu baby. Mimi ninaumia pia. Yaani yaliyopita nimepitiwa, mimi binadamu tu. Ha? Kwani hutaki kunielewa mtoto wa mwenzako? Mimi binadamu pia kama wewe, nimezoea na mama kama wewe. Ha?
Tena mlivyokuwa mna akili mnapenda sana kumsingizia shetani.
Baby, nakuomba yaishe, yaishe mpenzi wangu, tuishi kama zamani. Ha?
Sasa nisikilize. Ukitaka nikusamee kila mtu aishi kivyake. Wewe ishi huko na mimi niishi huko. Tukitaka kukutana juu kwa juu, banjuka tunaruka na banjuka tu, kila mtu anashika hamsini zake.
Eh? Haya.
Sitaki kukaa na wewe.
Sasa baby, mimi nitaishije? Nitaishije bila wewe? Nishakuzoea mpenzi wangu, eh?
Nilichokiongea nimemaliza, sio umenielewa?
Baadhi ya masuala mengine unanisaidiaga, eh? Nikikombaga vya hela hela vya vocha unanisaidia. Jamani. Kama mtoto kama mtoto.